Bana Masi Graciano.
Baba la baba,
Bado umependeza sana.
kawaida yangu,
Hebu tuambie leo umevalishwa na nani?
mwana mama, mzee mama, mama Emerance.
Mama Emerance. Hivi ukisema kwamba bana leo unataka upendeze, ni vitu gani ambavyo unakuwa unazingatia kwanza wewe kama wewe?
Kwa kuzingatia kwanza, nahitaji kwanza nguo zangu ziwe zinanyooka safi, si moja kali sana mzee baba.
Pasi moja kali sana.
Yeah.
Na baada ya hapo
Baada hapo namuita mwana mama, hebu njoo niangalie nivae nguo gani kwa kati hizi zote ambazo nazoziona hapa. Yeah.
mwisho siku anachagua.
Alafu akoseagi, ninachompendeaga hakoseagi hata kuchagua manguo.
Okay.
Sijao kuendaga mimi mwenyewe tena.
Kwa hiyo usingekuwa na yeye mwisho wa siku tungeendelea kuita tu kiroboto vile vile.
No, nisingekuwa mimi.
Bana, tunashukuru sana kuwa na wewe katika siku ya leo.
Asante sana.
Yeah, hebu tuambie kwa nini uko hapa leo?
Hapa nakuja kuhudhuria sherehe ya binamu yangu ya ambaye tena ni mwipwa yangu Justine.
Okay.
Yeah.
Oh, Justine.
Yeah.
Hivi Sombe maana yake nini?
Sombe inamaanisha kwamba watu wakusanyike mahali pamoja ili kuagana. So mnaweza kuwa na tuzawadi mkampatia, na pia ajisikie faraja kweli anakoenda, ndio ndugu zangu ananijali. Yeah.
Bana, okay, Red Pro Records leo ipo hapa kwa ajili ya kuwafanyia kidogo vijana ma interview kama haya. Wewe una ushauri gani ambao unaweza ukashauri Red Pro Records kwa kazi ambayo wanakuwa wakifanya?
Record sometimes Red Pro Record always ni
Kwanza tena. Yeah. Okay.
Red Pro Record always ni red, ni kituo ambacho kina waita vijana washikamane, wawe na lengo moja, idea moja kwa kupanua maendeleo ya vijana. Yeah. So alafu kuna kwa maswali ambayo sometimes inanikumba mimi kama cameraman, wana confuse kati ya Red Pro Records na Jichanganye na Red Pro Records. Hivyo ni vitu viwili tofauti.
Okay.
So Red Pro Records, ukiona Red Pro Records ni mimi hapa.
Yeah.
Jichanganye na Red Pro Records, unamuona bwana Elvis mwenye Matale aka mwenye Jibako Olo.
Okay.
Yeah.
Yeah, kitu kama hicho.
Zingatia kiona wakielewe kabisa.
Okay.
Red Pro Records ni kituo kimoja, studio moja, lakini ni kitu ambacho kinafanya kazi tofauti, ambapo
Kwanza hebu uambie basi vijana, hebu uambie kwanza jamii kazi gani ambayo pia unafanya ndani ya Red Pro Records?
ndani ya Red Pro Record kwanza watakavyojua ni kwamba kuna video shoot na kuna kipindi ambacho pia kinaitiwa Jichanganye na Red Pro Records. Mimi katika studio za Red Pro Record mimi ni cameraman na editor.
Okay.
Vitu kama pari, sijui vitu kama vinavyotia watu kwa pamoja ili washereke.
Yaani mapari kama vile hizi.
Ya pari kama hizi hapa hivi wanaweza kuniona na mimi.
Okay.
Yeah.
Naam. Lakini kwa upande wa mashow nini ndo vinahusika na.
Unavyosikia sasa, Jichanganye na Red Pro Record ina maana ile inahamasisha tu vijana. Yeah.
Asante sana kwa muda wako, tunaimani kwamba watu watakuwa wamekuelewa.
Sure, yeah.